Bora nife lakini ukweli lazima niseme. Bora nife lakini ukweli lazima niseme. Hii ni ya mwisho kabisa. Jamani, huu ni usiku wa manane. Saa hizi naweza kusoma saa inaonyesha saa 8:49. Umwili wa Freemason wamekuja kuchukua mwili. Ukitazama kwa mbali unasikia sauti ya mashini ikilia. Hii ni njia panda kama unavyoiona. Lakini hii njia panda ukitazama wameweka nembo ya Freemason. Je, kwa nini wameweka hii nembo? Wameweka hii nembo kuhakikisha kwamba wanaweza kuchukua mwili na kwenda kufanyia mambo ya ajabu. Jamani, Freemason waja usiku kuchukua mwili. Siri zote zimevuja. Kama nitakufa naomba mniombee huko niliko, maana naenda kutoa mambo yote maajabu. Ukitazama kule unaona kama ishara ya mwanga mwekundu. Jamani, samanini, taa yangu haionyeshi vizuri, lakini ukitazama kule pia utaona kwa mbali taa zinawaka. Unaona ile? Utazama kwa makini, ule ni mwanga kwamba wamekuja na aina ya greda kubeba mwili. Freemason bwana, wanakuambia kabisa kama ulisubutu kubeba mali zao basi watahakikisha unalipa. Jamani, hii ni siri. Usiku wa manane wamekuja kuchukua mwili. Mtazamaji, natembea, nazidi kutembea, nasogea na nyata. Naamini nikifika pale nitawarekodia full movie kwa nini wamekuja kuchukua mwili. Ukitazama huku kuna mamiti makubwa, ni giza, ni giza nini, naogopa, ndo maana mnaona kama nanong'ona, sinong'oni, na usogelea ule pale, ule mwanga mnaoona kwa mbali uliokaa kama mwezi. Kwa nini wamekuja kuchukua mwili usiku huu? Kwamba usiku, kama umesahau, na kukumbusha tu kwamba meli ya Titanic ni meli ambayo ilikuwa inatembea usiku wa manane kabisa. Usiku huo ndo ambapo walianza Freemason kuweza kuteketeza na kuleta mwamba mkubwa, basi meli ndipo ilipozama. Mtazamaji, sitaki nikuchoshe, sikiliza mungurumo wa greda linalochimbua huo mwili, kwamba wamekuja na hivyo vifaa kwa lengo moja tu, kwamba watahakikisha mwili wanaochukua na wanaondoka nao. Freemason, kwa nini mmekuja usiku kutenda hili jambo? Kijana wa watu aliwakosea nini? Je, kuna kosa gani kubwa? Kwa nini wanayafanya haya? Ukitazama Freemason bwana, wao huwa wanahakikisha wanamaliza mali zote za marehemu, mali zote na mwili wote wa marehemu. Mtazamaji, unaliona ule mwanga, hicho kidude kilichokaa kama mwezi, ndio wale wanaochimba. Nasogea kwa utaratibu, narudi kinyuma nyuma kidogo, maana pasipo kwenda pale sitasubutu kufanya jambo lolote. Kwa nini waliamua kuyateketeza haya? Kwa nini wameamua kufanya haya maovu? Kwa nini huu muda wanaotumia kufanya haya maovu wasingemwacha kijana watu apumzike? Kwa nini jamani? Huu ni usiku, nikimaanisha usiku wa siku wa manane. Na ukiangalia kafara nyingi zinafanyika usiku. Hakuna mchawi anayewanga mchana. Kwa nini na wao wamekuja usiku? Jamani, tazameni hii Shinyanga imechafuka, wamekuja kubeba chao. Ukiambiwa bwana Freemason wamekuja usiku kubeba mwili ndo leo. Mtazamaji, nimejificha, naogopa. Unatazama, unaona, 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 wanabomoa kaburi kwa sababu lilijengwa na simenti nzito pia na marumaru. Wamekuja kufumua mwili. Freemason na nini nyie? Natamani nilie, natamani nilie ni kibao ambacho aliimba Harmonize, na mimi kweli nanukuu nasema hivi, natamani nilie, natamani nilie ni kibao ambacho aliimba Harmonize. Ni kweli hata mimi natamani nilie, natamani nilie. Tazameni ufusika unaofanyika, sikilizeni. Naogopa kusogea pale, maana wao wana uwezo wa kuhisi lakini hawawezi kunusa. Hebu tazama, tazama mtazamaji, kwa nini waufukue mwili wa marehemu usiku huu? Kwa nini? Ukitazama hii dunia ina mambo mazito. Naambia kila siku ndugu zangu, watu wabaya, wabaya watu.
Kwa nini nasema wabaya watu? Watu wanaweza wakakwambia shughuli. Tazama mtazamaji, tazama, wameshaubeba wanaopakia kwenye ile gari. Umeona? Umeona? Naomba jitazamie mwenyewe. Usije ukasema na kudanganya. Bwana, hii ni saa 8 ya usiku na hisi unaona ndege na popo wanavyokimbia. Sisi mapopo tupo macho. Wamekuja kufumua mwili. Wamekuja kubeba roho yao. Pesa za utajiri. Bwana, ukihitaji kuwa mwanachama wa Freemason, hakikisha unafikishia kafara yao. Freemason walitaka mtoto akakataza. Freemason wakataka damu ya mama akakataza. Wakasema sasa utaenda mwenyewe. Naomba nikupe nukuu ya Steven Kanumba. Steven Kanumba inasemekana alisukumwa na lulu, moyo kaganda akafa. Huyu naye mwenzetu kwamba moyo umeganda ghafla, bwana Michael naye akapoteza uhai. Sitaki kuongea sana, sitaki kusema sana, maana nitatokana. Nasema hivi, wale wote waliotenda haya maovu, Mungu anawaona. Mungu anazidi kuwapa vitu vikubwa vikubwa. Dunia ina wenyewe. Dunia haitaki ujinga. Dunia inataka uteketeze kile kinachofanyika. Nimesema hivi, nitarekodi hata kama naogopa. Mimi mwenyewe naogopa, lakini nimesema hili silifumbii macho. Kuacha waje. Mtazamaji, usikasema labda natania. Nimekuja na usafiri wangu. Nimekuja na usafiri wangu. Ngoja niwaoneshe kabisa. Nimekuja na pikipiki yangu. Huu ni usiku wa manane. Nimekuja na pikipiki yangu hii hapa. Usije ukasema nakutania. Hii nimekuja kurekodi hili tukio. Nimekuja na nini? Na pikipiki yangu hii hapa. Maana watu watasema unadanganya. Mimi sidanganyi. Nimekuja kushuhudia Freemason wanapofukua mwili. Watazamaji, najua wengi hamtaamini, lakini nimekuja na usafiri. Unatazama hii pikipiki? Hii hapa ni pikipiki ambayo nimekuja nayo mimi mwenyewe. Element yake hiyo hapo. Nikishatoka hapa nazidi kusogea, nitahakikisha nawaletea tukio baada ya tukio. Je, wamekuja kufanya nini huku au Freemason? Kwa nini unatazama kwa mbali wale, lakini nawasogelea. Nimepaki kama hatua 30 hivi 50. Nimekuja kwa ajili nataka nijue kwa nini mmekuja kubeba mwili usiku wa manane. Freemason amekuja kubeba mwili. Freemason ni watu wa ajabu. Freemason ni watu wanaotumia nembo ya 666 kwa ajili ya kufanya kafara zao. Freemason ni watu ambao walishawahi kuipindua nchi. Ajali zote unazozifahamu wewe, Freemason ndio huwa wanafanya. Lakini leo wamekuja kuchukua mwili. Tazama, Freemason yaja usiku wa manane kuchukua mwili wa marehemu. Hili ni hatari. Mtazamaji, niko kwa mbali, lakini nitasogea hadi karibu ya mwili nione nini wanakifanya. Nimekuja na usafiri wangu ule pale, nakuja kuwafuata hawa watu, watoto wa Lucifer. Tishio la mwaka, mwili wafukuliwa usiku wa manane. Hili ni tishio la mwaka jamani. Nimekuja na usafiri huu hapa wa bodaboda, naenda kule, unakuona kule kule ndo nakwenda kuchukua kuangalia Freemason wamekuja usiku wa manane kubeba mwili. Naacha usafiri wangu hapa, naanza safari. Jamani watazamaji, naomba mfuatiliane na mimi, naenda pale inapowakata nikaoneshe shughuli zima ya chama cha Freemason. Freemason amekuja kubeba mwili usiku wa manane. Naambia kwamba usiku wa manane ndio siku ambayo huwa wanapenda kutoa kafara, na siku ya Jumatano usiku, hasa kuanzia saa 6, ndio siku ambayo wao huwa wanaweza kuchukua mwili na kupeleka wanakokujua. Siri zima zilizovuja ni kwamba kijana alikataa kutoa kafara ya mama, akaambiwa atoe kafara ya mtoto akagoma. Wakamwambia tunahitaji kafara ya mke wako, akagoma. Sasa hii wamekuja kubeba mwili. Huu ni usiku wa manane. Mtazamaji, kabla sijasogea kule na kuonesha kinga ambayo tayari nimeivaa mwilini ambayo inanisaidia mimi Kwenda kupambana na wale mabwana ili wasijue nini cha kufanya. Unaniona mguuni nilivyovaa? Unaona mikono? Mikono nimepaka. Hii ni mchanganyiko wa chumvi. Chumvi ukiichanganya na majivu, ukishachanganya chumvi ya mawe na majivu, utahakikisha utapaka mdalasini, ambapo ukishapaka huo mdalasini, basi utaweza kuchanganya na vitu vingine kama utumbo wa kitu ambacho kilikufa. Baada ya hapo utaweka ishara zifuatazo, utaweza kupita. Mtazamaji, umeniona? Mimi ndo huyu hapa, na unaona mikono yangu ilivyo, imekaa kama madudu, na mikono inabidi huu ulikuwa kushoto, huu ni wa kulia. Umeuona? Umeiona hiyo mikono? Umeiona? Umeona ilivyo na M? Ndo naenda sasa kufanya usiku. Unaona kule taa inakuwaka pale ambapo ndipo Freemason amekuja kubeba. Siku moja mimi mwenyewe niliwahi kuwa mwanachama wa hai wa chama cha Freemason. Naomba nikupe story fupi kwanza kabla nazidi kusogea mbele. Kwanza kabisa Freemason waliweza kunichukua na kunipeleka sehemu moja inaitwa Posta jijini Dar es Salaam. Nilipofika pale wakatuambia ukifika kwenye ule mnara basi tutakupa ishara uitumie. Kweli nikafika, kwanza niliweka ishara hii hapa. Nilipofika pale Posta nilipotelea pale pale. Baada ya hapo nilienda kutokezea eneo la Mbezi Beach, Coco Beach kule, eti Mbezi Beach, Coco Beach, ambapo kuna fukwe za bahari. Nilipofika pale niliweza kukutana na mtu alikuwa amevaa vazi jekundu. Baada ya hapo kuna video nitaonesha hapa mbeleni. Hiyo video ikionyesha mle ndani tumeingia. Tulivaa mavazi mekundu na meusi. Baada hapo chini ilikuwa imechorwa alama ya Freemason, yani nyota, ambapo hili nayo ni nembo yao kuu. Nilivyofika pale walinipa masharti yafuatayo. Waliniambia ukishaweza kutoa kafara ifuatayo utaweza kukabidhiwa milioni zisizopungua 500 za Kitanzania. But sikuamini kwa muda ule, nikashangaa kweli nimefanya. Kwanza waliniambia kabisa, hakikisha una uwezo wa kutoa kafara yoyote kuanzia yako mwenyewe au kafara ya mwili na roho. Unaona wale pale na taa zile wamekuja kufanya uhalifu. Mtazamaji, unaiziona taa ile ni taa, wanachimba kaburi la marehemu. Nazidi kusogea au ni zoom kabisa. Umeona? Japo imepotea kwa nikizoom, lakini pale ndo penyewe. Pale ni eneo linaitwa Shinyanga Longido site. Basi naendelea. Baada ya hapo wakaniambia, bwana, kama hutoweza kutoa, ule ni moto. Mnaona watazamaji, wanauchoma mwili na moto watazamaji. Naumia, wanauchoma mwili na moto. Hawa ndio Freemason. Huu ni usiku wa manane. Msije mkasema nimeonyesha usafi wangu nimeuacha kule nyuma. Basi nilipofika pale wakaniambia toa kafara. Nikaambia bwana, utahitaji umtoe mamako. Kweli nikakiri, nikamtoa. Nilivyomtoa nikaambia bwana, mimi nipo tayari. Baada ya kutoa hiyo kafara niliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Niliweza kupata, umeona ile taa inavyowaka, mnaona? Unasikia hizo mashine zinavyolia pale wanaochimba mwili. Baada ya hapo niliweza kutoa, nilipata pale walinifungishia kitu kwenye briefcase kubwa kama milioni za Kitanzania zisizopungua 5,000. Hizo milioni 5,000, milioni 5,000. Niliweza kusurvive kwa uwezo mkubwa sana, na niliweza kuwa tajiri mkubwa. Kama mnamkumbuka tajiri wa mabasi ya Sumri, basi yale ni mabasi ni yangu. Scandinavia nayo ile ni yangu. Nazidi kukupa maovu na mitetemo. Kwa nini wanakuja kufukua mwili? Ilipofika saa 8 ya usiku tuliambiwa twende tukaufukue mwili wa mama, tukaenda. Tulivyofika pale, wao wafukue na mikono. Wana mashine ina mikono kama binadamu, yenyewe ndo inafukua na kuchimba chimba. Ikisha chimba chimba pale inaweka juu, alafu naambiwa nenda kautoe utumbo. Unapewa kisu, kisu kimenolewa pande mbili kama mshale. Baada ya hapo kile kisu utaenda utakata tumbo. Mimi nilienda ujasiri, wao wanataka ujasiri. Kama mtu sio jasiri jasiri. Hapo kumbuka nimeshawapa mimi hela zangu zisizopungua milioni kama 4 hivi.
Ili waniunge, japo niliumia sana kwa sababu sikujua kama kweli watakuja kuniunga. Unatazama, tazama pale, unaona hapo ni mapopo na mabundi yanalia tu, unaona ile taa wanachimba. Basi nikasema okay fine, anyway acha nifanye. Nikaenda pale nikaufukua, nilivyochana nikatoa ule utumbo. Ndani ya ule utumbo kuna pete ilitoka ambayo nimevaa hiki kidole cha mwisho. Umeiona? Ilitoka ina hii nembo. Umeiona? Umeona? Mtazamaji, unaona hii pete? Hebu angalia kwa makini, izoom, izoom, ina vidoti doti. Unaiona? Unaiona? Hivi ni vifungo vya maagano. Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nikizungumzia unyama na ufuska, matapeli na wizi Freemason wanaofanya. Mtazamaji, ukitazama huu ni usiku wa saa 8. Nakwambia kwamba nikikwambia kaburi limefukuliwa na maanisha mwili wameutoa. Tazama kule, pale ndiyo eneo ambalo alizikwa mpendwa wetu, lakini wanachimba na greda. Unaliona lile, hile ni katapila. Kama nahisi unahisi muungurumo wake ndio huu. Mtazamaji, kwa kuwa sitoruhusiwa kufika karibu na eneo lile, kumbua na ujue kwamba hapa niko porini, eneo ambalo waliweka mwili wa marehemu. Freemason hawanaga utani. Kumbe inasemekana siri zimevuja, siri zimefunguka kwamba mwili waonekana ulizikwa kimakosa. Freemason wanataka chao. Mwili waonekana umezikwa kimakosa. Mtazamaji, nazumu kwa mbali na hisi unasikia ule mlio na ile ni taa unaliona linawaka pale. Tambua kwamba tayari wamekuja kuteketeza kafara ya mwili na roho. Yaani sasa Freemason wanakuja kutenganisha kafara ya mwili na roho. Mtazamaji, angalia kwanza, naogopa kwenda japo nasogea na move, natembea huku naangalia huku na huko. Tazama sasa, kweli Shinyanga aliyeimba ule wimbo wenye macho mekundu ni wachawi asilani. Nimekuja na usafiri wangu ule pale, na hisi unauona kwa mbali, ile ni pikipiki. Nimekuja kushuhudia huu usiku wa saa 8 maovu yanayotokea. E bwana, ukisikia ushetani kikubwa, kumbuka kusubscribe. Mpendwa, tutafuatilia ili swala kwa kina, nini kilisababisha mpaka haya yote yatokee. Unaniona vidole vyangu vimekaa hivi, hii alama kwamba sije ukasema labda nimejipakaza nini. Hii hapa ni dawa kwa ajili ya kuwaficha wasinione, na nikishafika pale basi nitaruhusu ishara yangu ya namna hii. Hapa nitaruhusiwa kupita na kurekodi haya maovu. Unatazama pale, mwili wa marehemu umekuja kufukuliwa. Naomba ni zoom na zoom na zoom, taa wamezima ile pale taa, lakini bado wamezima. Saizi ndo unavyosikia kwamba mashine inaunguruma kwa ajili ya kutoa mwili. Hakika hakika hiki ni kitisho. Na wasimulia kitu kimoja. Ulishawahi kusikia kwamba mwili wa mtu mmoja wa Uganda ulifukuliwa? Basi kumbuka walikuwa wamekosea maagano ya chama. Ukitazama pale ng'ambo kuna kitu kinawaka kwa mbali. Hebu zoom na kuzumia kama ifuatavyo. Lakini walivyokuja kutoa ule mwili iligundulika kwamba zilikuwa ni pesa. Je, kwa nini pesa zitumike kufanya kitu kama kile? Kumbe kwamba ukishakosea masharti ya chama, tambua wao hawatakubali wakuzike kidesign ambayo eleweki. Mtazamaji, naahidi kutembea, lakini wakati nikaenda sehemu fulani nakuta kwamba tazama hapa chini. Hapa chini pana unyayo ambao inasemekana marehemu aliukanyaga usiku. Ina maana anatembea. Hebu tazama kwa makini, nafukua, nafukua. Unaona hicho kitu? Hii hapa ni hatari tena, ni kitu cha kustaajabisha. Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii kauli na methali ambayo wengi wanazidi kuitumia. Mapepo na uchafu. Bwana wamekuja kufukua mwili wa marehemu.
Nasema hivi, wamekuja kubeba. Unasikia mashine ambazo zinaunguruma ile kule kwa mbali, japo naicheki hivi kwenye taa haitaki kuonekana, lakini wamekuja kubeba. Wako wengi. Kwanza wamevalia nguo nyeusi zenye marashi ya Pemba, ambapo vitu vya kustajabisha ni kwamba watu wanazidi kuogopa na watu wanazidi kutishiwa. Shinyanga ina mapepo majini yasiyojulikana. Kwa nini uliyafanya haya? Ni msemo ambao naweza nikaendelea kutumia kwa sasa, lakini vimbwanga na madude ambayo hayajulikani ndo kitu ambacho watu wanaweza kukifanya kwa saizi. Ukiambiwa chama cha Freemason kilianzishwa mwaka 1974, kuna jamaa mmoja kipindi anasimulia hadithi kama hizi aliweza kuuawa. Aliweza kuuawa kivipi? Kwamba roho yake ilikata na umauti ulimkuta. Nakumbuka mnamo mwaka pia 1964, bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Donald Cameron aliweza kujiunga na chama hiki, na pale alipokosea masharti alikuwa na wafuasi wake wasiopungua 6, wote walikwenda na maji. E Mungu Baba, utusamee sisi makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Kwa nini limetokea hili? Kwa nini iwe kwao? Kwa nini aondoke Bwana? Siri za vuja kwamba moyo ulichukuliwa na ukaenda kuliwa chini ya bahari, na kuonesha kwa mbali wale wanaofanya hicho kitendo cha maovu. Kwa nini wayafanye haya maovu? Mtazamaji, sipendi wewe uumie wala kujuta, lakini nakueleza kitu ambacho kipo wazi physically. Dunia haina wenyewe, dunia imetetemeka. Huu ni usiku wa saa 8, usiku ambao hautamaniki. Nipo hapa kwenye pori nafanya upelelezi wa vitu mbalimbali. Ukiambiwa mapepo na mapashkuna, majini mazajema, basi tambua kwamba watu hawalali. Tazama kinachofanyika kule, unaona huo mwanga wa taa? Wale wanakuja memba wengine new kama ambao wanakuja wautoe mwili na kuupeleka katika kitengo chao. Wakati wanaochimba, kama unavyosikia mlio huko wa mashine hilo linachimba. Niko kwa mbali na wazoom, ngoja ni zoom. Ngoja ni zoom mtazamaji, na zoom vizuri, japo wako kwa mbali asiwapate vizuri, lakini nami nitawapata. Huu ndio ushirikina ambao mababu na mababu waliukataa. Ukitazama kwa chini utaona vitu ambavyo havieleweki, lakini humo nakatiza. Hili ni janga la saa 8 za usiku, giza nene limetanda. Nipo porini huku najaribu kufuatilia, je, haya maafa ni kweli kuna mtu aliyatengeneza? E Mungu Baba, unilinde, uniepushe na mitego yote ya shetani. Kwa wewe ambaye utatamani unanionea huruma, utadondosha comment yako hapo chini.